Kuna watu wanadhihaki wakisema shetani lilikuwa ni kama kaa la moto ambalo lilimshinda Mungu akaamua kulirushia duniani, na wakisema kwamba kama lilimshinda Mungu binadamu ataliweza. Sasa swali la msingi ni je, kwa nini Mungu alimuumba shetani? Na kwa nini hajamuua mpaka sasa hivi? Na je, ina maana ameshindwa kumcontrol kabisa? Tunaona kila mahali sasa hivi ni vita. Watoto wadogo wanauawa, wanaachwa wengine wakiwa yatima, wengine wana damu zinamwagika kila mahali. Chanzo chake tunaambiwa kwamba ni dhambi. Sasa kwa nini Mungu aliruhusu dhambi ikawepo duniani? Kwanza kabisa, Mungu hakuumba kitu kinachotenda dhambi. Ila ukisoma kitabu cha Ezekieli kinaeleza kwamba wakati huyu kiumbe ambaye sasa ni shetani alipokuwa anaumbwa, aliumbwa kiumbe mkamilifu, wala kasoro wala ila haikuonekana ndani yake kabisa. Yaani ni sawa na wewe uzae mtoto wako vizuri, unamlea vizuri, alafu baadaye huyu mtoto anakuwa jambazi. Hebu niambie, ni kosa la mzazi au ni kosa la mtoto mwenyewe? Kwa hiyo hata kwa Mungu ilikuwa ni hivyo hivyo, aliumba kiumbe akiwa mkamilifu, lakini huyu kiumbe mwenyewe akaamua mwenyewe baadaye kuasi. Lakini pamoja na kwamba Mungu aliwapa uhuru, huyu kiumbe aliutumia uhuru wake vibaya. Hivyo hivyo hata kwa wazazi wetu wakina Adamu walipewa uhuru, lakini uhuru wakautumia pia vibaya, kwa sababu Mungu sio dikteta na hapendi kuendesha mtu kama roboti. Sasa Mungu jinsi alivyokuwa wa rehema na aliyejaa upendo, aliamua kuanzisha mpango wa ukombozi. Biblia inasema hata kabla dhambi haijaanza, lakini tayari mpango wa ukombozi ulikuwa umeshaandaliwa. Yaani Yesu alishaandaliwa kwamba ndio dhambi itaingia, lakini siku moja Yesu utaenda kufa msalabani kwa ajili ya kukomboa watu. Sasa hii pia ni sababu ambayo ilisababisha Mungu airuhusu dhambi. Tusingejua kwamba Mungu ana upendo kiasi ambacho yuko radhi kumtoa mpaka Yesu kufa msalabani kama ingekuwa sio dhambi. Lakini pia sababu nyingine, unaposikia neno dhambi unaweza usijue madhara yake mpaka uitende. Unajua hata shetani hakujua kwamba dhambi ingeleta madhara makubwa kiasi hiki. Najaribu kushawishika kwamba pengine kama angejua kwamba ingeleta madhara makubwa kiasi hiki, inawezekana pia naye asingefanya hivyo. Ni sawa na mzazi, unamwambia mtoto wake, bwana, hii pilipili inawasha, alafu unamwacha mtoto anang'ang'ania, anaila ile pilipili, akila akisha inawasha inawasha, ndipo anaacha. Kwa hiyo dhambi imekuwa kama funzo, kama darasa, hata hasa kwa sayari zingine pia. Hata malaika pia wanaangalia na viumbe wengine wanatazama sayari yetu dunia, jinsi dhambi inavyoleta madhara. Na nataka niwaambie, hata tutakapokuwa tunaingia mbinguni, hakuna mtu atakayetenda dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anajua madhara ya dhambi.